Tumegundua kwenye hii hatua ya awali tunatakiwa tuchukue hela nyingi zaidi, na ndio maana baada ya mechi ya kwanza pale Azam Complex nikawaomba radhi mashabiki wetu kwa ushindi finyu. Tunazitaka hizi hela za mama nyingi, yani nyingi iwezekanavyo, na Jumamosi inshallah tunakwenda kuongeza kapu letu la magoli. Yani hii ndio motivation kubwa ambayo nazungumza na wachezaji wangu pale Avic Town. Guys, juzi tumepata 20 na hizi hela za mama ni hamasa kwa ajili yetu. Tuongezeni jitihada, tukombe nyingi. Hizi hela hazina kona kona. Juzi pale Azam Mheshimiwa Msigwa amekuja na kipochi cha maana, zingine zimerudi nimeziona, zilibaki nyingine kwenye mfuko wa Msigwa pale. Maanake tunaweza kuweka juhudi Msigwa akiwa amekaa jukwaani, yani sisi Yanga tufanye Msigwa akaa jukwaani muda wote awe ana chati, ongeza nyingine 10, anatumatuma wasaidizi wake bana, ongeza nyingine 5, tunapata hela nyingi zaidi Jumamosi inshallah. Kwa ni waombe sana mashabiki, wanachama na wapenzi wa klabu hii Young Africans, tujitokeze kwa wingi Benjamin Mkapa siku ya Jumamosi, kwa sababu kwanza tunakwenda kupeleka ujumbe wetu Afrika, lakini namba mbili tunakwenda kuwapa hamasa kubwa wachezaji wetu tuweze kunufaika na hamasa ya goli la mama. Viingilio kwenye mchezo huu ambao nimewambia utaanza majira ya saa 1 kamili jioni. Tumekubaliana kiingilio cha chini kwa maana ya mzunguko na eneo la machungwa itakuwa ni shilingi 5,000, VIPC itakuwa ni shilingi 10,000, VIPB itakuwa ni shilingi 20,000 na VIPA itakuwa ni shilingi 30,000. Narudia, mzunguko ni shilingi 5,000, VIPC ni shilingi 10,000, VIPB ni shilingi 20,000 na VIPA ni shilingi 30,000. Tickets zimeshaanza kuuzwa kwenye system, ziko tayari zimeshaanza kuuzwa. Sasa tuishi na yale mazoea ambayo tumezoea kwamba nitanunua ticket siku za mwisho, uje tena utupe shida ya kuingia uwanjani. Ticket tayari zipo, na hivi ninavyozungumza na nyie wanayanga kuonyesha wana hamasa, hizi ticket za VIP A na B zimeshaanza kununuliwa kwa kasi. Maana yake watu wa VIP hawataki tena kusubiri. Na mimi niwatie moyo watu wa VIP B na VIP A, malizeni tiketi hizi mapema, tuwasukume na wenzetu wa VIP C na mzunguko tuzipitie kama upepo. Timu yetu ya Yanga Influencer ipo tayari, itapita kila mtaa, itapita kila kona kuhakikisha kila mwenye uhitaji wa tiketi anapata tiketi yake hapo hapo alipo. Kuna vituo ambavyo tutavitangaza na makao makuu tutauza tiketi, lakini tutakuwa tunapita kila eneo kuhakikisha tiketi zinapatikana. Tunayo timu kubwa kabisa hapa ya influencer wetu Young Africans ambao tunaweza kuwagawa Dar es Salaam yote hii wakauza tiketi. Lakini kwa wanachama ambao walipata kadhia kwenye mechi yetu ya wiki ya wananchi, ambao huwa wanasafiri kutoka mikoani wanakuja Dar es Salaam kwenye mechi, niwaombe sana sana sana, mechi hii ya ufunguzi wa CAF Champions League inatuhitaji Yanga wote, sio Yanga wa Dar es Salaam. Kwa hiyo ni muhimu sana nyie kuja Morogoro, Dodoma, Singida, Mwanza, Tabora, kote ambako kuna mashabiki wa Young Africans, tunawaomba kwa wingi mje Benjamin Mkapa. Na nyie mnaokuja sasa, tunaomba kupitia idara yetu ya mashabiki na wanachama, fanyeni nao mawasiliano kuhusu idadi ya tiketi mnazohitaji ili waweze kuzibakisha. Tunao watu pale kina Kindoki, kina Jecha, kina Niko, fanyeni nao mawasiliano mapema ili muweze kureserve tiketi zenu. Msije Dar es Salaam siku ya Ijumaa unafika Dar es Salaam huna uhakika wa tiketi. Njoo Dar es Salaam ukiwa na uhakika wa tiketi kwamba tayari ninayo. Kwa hiyo niwaombe sana wanachama Young Africans wanaotoka mikoani wawahi mapema kwa ajili ya kushuhudia mchezo huu wa siku ya Jumamosi, Young Africans dhidi ya Vital'O.